Hii ni Ndani ya Boksi na bado tupo kwenye mchongo mpya ndani ya Boksi. Kama nilivyokufahamisha hapo awali, leo tutakuwa na wageni wetu ambao wameshinda kwenye Ertugrul Challenge kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Azam TV Burudani pamoja na Azam TV TZ. Jamani, karibuni sana.
Asante.
Sisi tumefurahi sana uwepo wenu hapa leo.
Asante sana.
Yeah.
Tumejaa yani.
Kwanza tuwapigie makofi maana unajua kushinda zawadi ni zawadi. Yaani kushinda competition yoyote we tayari ni una IQ kubwa. Bro, unaitwa nani hapa?
Ndio.
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Emmanuel nani?
Emmanuel Andrew.
Nilimwambia kwamba Halima sikia kama ameita ndugu zake hapa. Kwa mtaje majina mwishoni nisikie kama kuna Shebuge au hamna Shebuge. Emmanuel Andrew, na wewe?
Dani hater.
Richard Masam.
Richard Masam Shebuge.
Ah, wewe unazingua.
Naitwa Zawadi Ramadhani Salum.
Oi, safi.
Zawadi na
Dada pale.
Naitwa Juliana Joseph.
Ah, sawa.
Juliana Joseph, jamani karibuni sana.
Basi karibuni sana. Halima, hawa ndo washindi wetu wa Ertugrul Challenge. Hebu nielezee kwanza ilikuwaje kule kwenye nani, kwenye Ertugrul Challenge kule.
Challenge. Ya, labda kwanza niulize kaka hapo, unakumbuka swali gani ambalo ulijibu mpaka ukashinda kwenye tamthilia ya Ertugrul?
Ilikuwa ni la kuhusu Halime.
Ehe.
Halime iliwekwa picha pale, ikaulizwa Halime huyu ni nani, anatokea wapi na kwa sababu gani yuko pale.
Na wewe ukajibuje?
Ndio.
Halime
Ehe.
ni binti wa Kisejuki, Shahzada wa Kisejuki.
Safi.
Ndio.
Amefika pale kwa sababu gani? Ni baada ya Ertugrul kumuokoa kutoka kwa majemedari.
Ndio.
Episode ya kwanza kabisa ile tunakumbuka.
Yes.
Sawa sawa.
Umetisha sana.
Ni shida.
Yeah.
Na dada hapo, unakumbuka swali lako liloulizwa?
Ya, nakumbuka mimi hapa pale kulikuwa na picha ya Bi Haime.
Yeah.
Kwa wakauliza Bi Haime ana watoto wangapi na sababu zipi ziliwafanya Wakai wahame katika makazi yao.
Maswali magumu.
Na ukatupa majibu yako.
Ukatiririka.
Ya, nikajibu Bi Haime ana watoto watatu. Sungultekin, Ertugrul na Dundar.
Okay. Dunda.
Halima ungefeli.
Na
Hiyo ya kwanza umemsahau.
Sungulteki. Sungulteki ndio huyo alopotea. Na mimi haki ya Mungu naangalia Ertugrul kila siku na ningekosa hilo swali.
Yule ambaye yeah, hivyo eh. Hapo mimi ningefeli serious kabisa.
Kwa sababu mimi ningepiga Gudugdu, Ertugrul.
Dunda na Tugu. Kwanza Gudugu ungefeli pia. Yule sio mtoto wa kumzaa.
Ndio. Si ndio maana yake ningekosa?
Yeah, kabisa. Muulize na dada pale kidogo.
Mimi nataka kumuuliza swali tofauti. Kwenye tamthilia ya Ertugrul unapendelea sana kitu gani? Au unampenda zaidi nani? Ongea kwa sauti kidogo ya.
Ongea sauti kwa shout kidogo tusikie.
Nampenda Serjan.
Kwa nini?
Anajiamini sana.
Safi.
Unajua akiwa anabishana na yule nani yule?
Ndugu yake Gokche.
Hapana, sio Gokche, yule mama wa kule kwenye kabila
Ah,
Ah, yule mke kule.
jingine.
yes. Yeah, okay.
Ertugrul. Yule mama anapenda sana kuwa karibu na Gokche, kwa hiyo hapendi ile anavyofanya vile kumfokea fokea.
Na Gokche.
Yeah. Na Ima hapa swali gani uliulizwa?
Mimi nimeulizwa sawa.
Ima, ongeza sauti basi kidogo. Ehe.
Niliulizwa swali iliyekuwa picha ya Ertugrul na huyu nani?
Noyan.
Hapana, sio Noyan. Huyu wa majemedari Titus ya.
Ah, Titus.
Iliyeko pale wakamsema ni chanzo gani cha ugomvi kati ya Wakai na majemedari.
Chanzo ni nini?
Chanzo
Hebu ngoja nikusogelee kabisa. Chanzo ni nini?
ni Ertugrul katika mishe zake za hapa na pale.
Nani unamtisha mwenzio?
Hamna, nataka tushare mic.
Ehe.
Mimi nimemkubali sana Ima, yani mpaka niko tayari kushare naye mic. Twende kazi, eh?
Akakutana na majemedari pale kwenye harakati zao ambazo za kumkamata Halima na familia yake wakiwa katika safari yao.
Okay, Iman.
Halima kasahau hicho kisa, eh?
Wewe.
Kwa hiyo wakiwa wanataka kuwakamata, Ertugrul akaingilia pale kwenda kutetea huo ugomvi.
Tulia. Ndio. Ndio. Akampiga nani?
Akampiga mdogo wake Titus.
Na alomuua sasa sio Ertugrul.
Ehe, ndo ni nani alimuua?
Alomuua Turgut na shoka lake.
Ah, sasa it doesn't matter. Turgut ni askari wa nani?
Watu.
Watu.
Ertugrul.
Hey, kwa hiyo yani beef liko pale pale.
Ndio. Jamani, hongereni sana, sisi tumefurahi.
Safi sana. Wakasahau na silaha pale. Sawa sawa.
Yeah, hongereni sana, tumefurahi kuwepo na sisi leo kwenye Ndani ya Boksi.
Yeah.
Mnafuatilia lakini Ndani ya Boksi?
Yeah.
Sana.
Safi sana. Okay, Dani, nadhani sasa hivi ni muda wa kugawa zawadi.
Subiri kwanza kidogo kabla ya zawadi. Tamthilia zingine mnazoangalia, KaraSevda unaangalia?
Sana sana.
Unampenda nani kule nani?
Mimi nampenda Kemal.
Kwa nini?
Yaani Kemal ni mtu ambaye hakati tamaa. Very fighter yani.
Mfightia mke wa mtu.
No, sio mke wa mtu. Una fight kwa ajili ya penzi lako yani.
Penzi la yes, mke wa mtu.
Yes. Yani ni mke wa mtu lakini sio Sio kiivo yani.
Kile cheti ni fake au original?
Wamempanga.
Ni fake. Yani Emir yeye ni mtu wa fake kuanzia mwanzo mpaka mwisho yani. Na
Yeah.
Okay.
hamna kitu ambacho kwamba anakishinda yule jamaa.
Yeah.
Yani of course I mean Kemal nampenda sana.
Yeah. Okay.
Safi sana.
Yani ni mtu ambaye kwamba ananivutia sana, ananipa moyo kuvipigania vitu ambavyo kwamba naviamini kwamba ni vya kweli.
Sawa sawa. Halima, umeionaje hiyo?
Safi sana, mimi nimefurahi sana. Nadhani sasa hivi ni muda wa kuwapa zawadi zao za t-shirt.
Mbona una usongo sana au kuna t-shirt yako hapo Halima?
Mimi sina bahati mbaya sijapewa.
Kweli?
Nimeambiwa hii ni special kwa ajili ya mashabiki wa tamthilia Ertugrul.
Okay. Sawa sawa.
Sasa mbona unachungulia, unaangalia size yako kama hivyo?
Nachungulia nataka nione hiyo.
Basi mimi ngoja nifanye
Halima usichukue zote bwana.
si ndio tunagaiana jamani.
Bwana nini sinataka nani mimi bwana mimi sitaki bwana.
Jamani karibuni. Hii ndo nadhani hii ndo size yako kabisa.
Nyanyua kwanza tuone.
Tuione si Ertugrul AzamTV burudani kwa wote ndugu yangu.
Wow. Da. Safi sana.
Za kutambia weekend.
Yeah.
Yeah.
Za kutambia.
Kaka mimi naenda kuchukulia nyingine usijali.
No. Mbona kama ni kubwa inamtosha?
Haiwezekani.
Kweli, ngoja tuone.
Hii ndogo.
Hii ndogo.
Yeah.
Ile kule ya Ima.
Haina shida, mpe kaka hapo.
Hii ni kubwa.
Okay.
Safi sana.
Basi Dani najua unatamani lakini hakuna, haupati.
Shika hii kwanza. Ndio natamani Naima hapa simpati, yani simpi. Hapa namuona Ertugrul, Suleiman Shah, mama yao Halima pamoja na Gundugdu.
Halima, Gundugdu, yeah.
Yani familia. Basi hizi mtakuwa mnaangalizia tamthilia nyumbani.
Unazingua jamani, asanteni sana kwa kuja.
Karibuni sana jamani. Asante sana.